Maimartha ameiona na kuiposti hii video ya Harmonize, Kajala Masanja na Marioo wakiwa mezani wanapata chakula kwa pamoja. Maimartha bwana ameiona hii video na nimetoka kuletea maoni ya watu kwenye hii video ambavyo watu walikuwa wakimsema sana, wakiwasema sana Kajala na Paula kwamba bwana sijui pesa ndo inawafanya wawe hivyo na nini, ni kama wanawananga fulani hivi kuonekana kuwa hawa vijana wako nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia watu wakawa wanasema kwa hiyo Marioo anamuita Harmonize baba mkwe sio? Marioo anamuita Harmonize baba mkwe sio? Lakini pia watu walikuwa wanazungumza hasa wale Waislamu kwamba sasa hapa hawa ni wanafuturu au wanakula, kwa sababu Waislamu wanasema ni kinyume cha sheria za dini kula pamoja kama hivyo, hasa watu ambao hawapo kwenye ndoa kama ambavyo Harmonize na Kajala alivyo, sio watu ambao wapo kwenye ndoa. Kwa hivyo kufuturu hivyo ni kosa kisheria za dini lakini watu wakawa wanasema jamani, tusihukumu, ni Mungu tu ndo mwenye kutoa hukumu. Kila ambacho nakiona wewe hakipo sawa, labda kwa Mwenyezi Mungu kipo sawa, huwezi ukajua. Sasa Maimartha bwana ameposti pia hii video yeye kuandika vitu vingi, ameposti tu na kuandika mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Huyu hapa anajiita Afima akasema Maimartha asema kitu, akacheka kweli kweli. Huyu anasema kuna mijitu miroho alo. Huyu anasema huyu mtu hamumuwezi hata kidogo, yeye na familia yake walishayaongea yakaisha, na wambea malizeni. So huyu hapa anasema kuwa Kajala Masanja hawaiwezi familia yake. Kajala Masanja alishaongea na Harmonize na yakaisha, asivyo wanafanya maisha yao. Kwa hivyo anadai wambea malizeni, jimalizeni tu. Huyu anasema kipi cha ajabu hapo Maimartha? Familia kuwa pamoja au nini? Huyu akaja akasema aibu naona mimi huku jamani. Huyu anasema watu jamani wasile Maimartha, kwa wiki moja kucheka kweli kweli. Huyu anasema Chidi Benz alishasema usanii ni mwendo wa machafu. Eti hapo kuna mmoja akaoneshwa dudu na baba yake na mwingine anakula na baba mkwe wake ambaye demu wake kashaona. Anasema kweli usanii ni ushetani. Kwa wiki moja kucheka kweli kweli. So hapa naona story kubwa ndio hiyo kwamba Harmonize na ile skendo sijui kutoka na Paula na Kajala, alafu mwisho siku tena ndio hivyo wamerudiana na nini. Huyu anasema du naogopa, kwa wiki moja kucheka. Ramadhani mnaifanyia fashion show. Haya, endeleeni. Huyu akaja akasema hawa jamaa kwamba hawa jamaa wanafikiri Uislamu ni kama Ukristo. Uislamu ulishakuelekeza kama unaishi na mwanamke ambaye hujamuoa, funga yako ni kama unashinda njaa tu. Hao wanataka kutrend tu, sijui kwa nini dunia ya sasa ipo hivi. So yes, hao ni baadhi ya Waislamu unaona kama hivyo wanasema kuwa kama unaishi na mwanamke ambaye hujamuoa alafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa haufungi bali unashinda njaa. Unakuwa haufungi bali unashinda njaa. Kuna wengine wanasema Harmonize hivyo kupata chakula na mwanamke ambaye hajamuoa hivyo haitakiwi pia Kiislamu. Huyu hapa anasema kuwa kasilimu au huyu anasema Marioo ametulia tu na baba yake mkwe na mama yake mkwe wanakula dina. Huyu anasema kwa hiyo Marioo yupo na wakwe zake sio? Huyu anasema kuwa na kameramani ni Paula. Huyu anasema familia. Huyu anasema like father like a son. Anasema kwamba and behind the mother. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Familia za kitajiri. Huyu anasema ibo boss wa shamba hawa. Mtu unakula na kofia na miwani, unaacha kuvua ukipe chakula heshima, sijui ndo utandawazi au nini. So kila mmoja jamani anaponda kwa upande wake. So huyu hapa anasema eti washamba hawa wanakula na kofia kichwani. Huyu anasema kwamba ila hii familia sijui inacheka nini. Huyu anasema kwamba hivi ni kweli. Huyu anasema usiache hatua hata moja, mambo kwa risiti.
Huyu anasema mtu na baba mkuu wake futari mnakula na kijiko. Huyu anasema mimi nawapenda kinguvu yani. Huyu anasema kuwa siku ya kiama VAR sijui zitaonesha hivi hivi. Huyu anasema kofia vipi? Huyu anasema sasa wewe Maimartha umekosa mpaka umeamua kutuletea hili. Anasema acha ushamba bwana. Huyu anasema kwamba hata kufunika huyo mzee, kwamba atakufunika huyo mzee Kajala. Huyu akaja akasema jamani aibu naona mimi huku. Huyu akaja akasema pia kwamba mchukua video atakuwa ni Paula. Sasa watu jamani wasiende kufuturu pamoja. Huyu anasema ukila uvui kofia. Huyu anasema hapo Paula yupo wapi? Huyu anasema wakuu washapata uhakika wa kwenye choo ila hawakui. Wakuu washapata uhakika wa kwenye choo ila hawakui. Huyu anasema ila Marioo anakula bila kunyanyua shingo, anamuogopa mama mkwe wake. Mwingine anasema baba mkwe ni konde, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema du, twende twende tukatambikie mizimu jamani. Huyu anasema okay, hapo hakuna dhambi, kila mtu anafunga kulingana na dini yake na kufuturu ndo hivyo hivyo. Tunakaa meza moja, hapo ni upendo mashallah. Huyu anasema hao ni wapenzi ujue, sio wanandoa. Vipi wakae wanawake na wanaume kufuturu pamoja na sio wanandoa? Ama kwenu ni fresh tu? Yani kwetu tuna mipaka. So huyu hapa anasema Harmonize na Kajala Masanja sio wanandoa, so hawapaswi kukaa hivyo kupata chakula kwa pamoja. Labda kwa ingekuwa wanandoa fresh, au sio? Huyu anasema kuwa funga za hawa Mungu pekee ndo anajua. Huyu anasema na Mungu pekee ndo hakimu, hakuna binadamu yoyote mwenye haki ya kuhukumu mtu yoyote yule. Anasema kila mtu ana dhambi zake, yawezekana binadamu wenzio hawazijui, lakini Mola anazijua. Ndio bwana. So hapa anasema kama funga yao ni Mungu tu ndo anajua, basi na Mungu pekee ndo mwenye kutoa hukumu kwa binadamu yoyote yule, lakini sio binadamu kutoa hukumu kwa mwenzake. Na kila mtu ana dhambi zake, awezekana binadamu wenzako hawazijui, lakini Mola anazijua. Huyu anasema walikwambia wamefunga au una kiranga na maisha ya watu tu. Huyu anasema ila huu ukoo bwana du bathi. Huyu akaja akasema kweli Harmonize pesa nayo, yani pamoja na kutoka na Kajala na Paula, Marioo na mkewe wamerudi kwa Makonde kuona. Haya bwana. Yakaja akasema aisee, njaa ni mbaya sana, kwa sababu kwamba da, ila wewe tumefunga ujue.